Guys, watu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Mi nimeokoka. Yesu ni Bwana katika maishani mwangu. Ninamshukuru Mwenyezi Mungu kwa wema wake na uzuri wake ambaye ameuonyesha katika maishani mwangu. Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Kwa majina naitwa Eunice Mutheu ama Madamu Eunice. Mimi ni mtumishi wa Jehova, mtumishi wa Mungu. Nimejikumbalia kutoka kwa moyo wangu kumtumikia Bwana Yesu na katika safari hii katika ya haki na kweli. Naomba Mungu Baba akanipe nguvu na Mungu Baba akaniongoze kwa neema na rehema zake na upendo wake mwingi ambaye haupungui kwa jina la Yesu Kristo takatifu. Naomba tukiendelea na maombi uweze kusubscribe na ushare kwa wengine, kwa marafiki zako, na Mungu Baba atakubariki. Kama uko hapo na umekuwa ukifuatilia maombi haya, naomba ukaweze kuniambia amen. Haleluya, watu wa Mungu. Kama tangia nianze tumekuwa pamoja na katika maombi haya kuna ile changes ambaye umeona ama umepata ndani ama ukajua maombi ndani na ama Mungu akaachilia roho kwako ambaye ni roho ya maombi, naomba ukaweze kunijulisha na Mungu Baba atakubariki kwa jina la Yesu Kristo. Karibu sana katika masaa haya, ni almost ni saa 10 na dakika 4, saa 10 na dakika 4. Nataka tutumie kama 15 minutes tuweze kuomba, na ninajua Mungu atatenda kwa jina la Yesu Kristo. Najua Mungu atatenda na ni lazima atende. Mimi ninamwamini. Baba, katika jina la Yesu Kristo, naja mbele zako, ninakushukuru, ninakuinua Bwana. Ninasema ni asante Mungu wa mbinguni katika masaa haya ambao Baba ni masaa mazuri. Mungu umeona ni vyema Bwana tuweze kuomba na wewe. Baba wa mbinguni uishiaye milele, na nyenyekea katika mbinguni mwako. Ewe Bwana, naomba ukanitakase, ukanioshe kwa damu ya mwanao Yesu Kristo. Baba wa mbinguni uishiaye milele, mimi ni mwenye dhambi, nimesongea katika mbinguni mwako Baba, ukanisamehe, nisamehe, nisamehe. Ninatubu niaba ya familia yangu Bwana, ukanisamehe, ukanisamehe Jehova. E Mungu wetu uishiaye milele, mfalme wa falme, jina lako litukuzwe, jina lako lihimidiwe na jina lako likapewe sifa Jehova, katika masaa haya ya asubuhi Jehova, ambao ni saa 10, mfalme wa falme. Baba, ninatakasa hii nyumba kwa damu ya Yesu. Baba, ninapomoa madhabahu yote ya shetani, ninajenga madhabahu matakatifu ya kukuabudu kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu ishiaye milele. Naharibu mipango yote ya shetani ameiandaa katika nyumba hii. Naharibu mipango yote ya shetani kwa jina la Yesu. Malini hapa Baba wa mbinguni, ninapatakasa, ninapatakasa Baba, ninapatakasa. Na nena upako, na nena upako, na nena kibali chako Bwana, kwa jina la Yesu Kristo. Baba wa mbinguni uishiaye milele Jehova, mimi nimeanguka katika mbinguni mwako mfalme. Baba, ufungue mbingu, fungua mbingu Jehova. Baba, waachilie malaika wako mahalini hapa wakaombe pamoja nami Jehova. Roho wako Mtakatifu akanishukie mfalme, Roho wako Mtakatifu akanishukie mfalme, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu ishiaye milele. Tenda mema, tenda makuu, tenda maajabu mfalme. Jina lako litukuzwe, jina lako lihimidiwe.
Baba. Baba, najua mkono wako sio mfupi, mkono wako una uwezo wa kunyosha mahalini hapa Jehova. Baba, nyosha mkono wako mahalini hapa, mkono wa baraka Baba, mkono wako ukalete hata mabadiliko katika jina la Yesu. Baba ushiaye milele, ninakushukuru kwa sababu ya hawa wote ambaye wamekuwa wakinifuatilia. Baba, naomba ukawabariki Jehova, naomba hata usiwaache kamwe Masia. Mungu, naomba ukawachilie malaika wako Baba, ukawakumbuke Baba, ukawarejee kwa jina la Yesu Kristo. Baba, onekana Baba, tenda katika jina la Yesu. E Bwana, tutekee sikio lako ukatusikilize Baba. Baba Mungu wa mbinguni, tuangizie malaika Jehova washuke wawe pamoja nasi mahali tunaanzia na mahali tunaenda kukamilisha. Baba wa mbinguni, jina lako litukuzwe na jina lako likapewe sifa kwa jina la Yesu Kristo. Asante, asante Yesu, asante, asante Jehova, kwa jina la Yesu, kwa jina takatifu Baba wa mbinguni, na kushukuru Jehova, naomba na hata kuamini. Amen. Watu wa Mungu, Mungu awabariki sana na Mungu awatembelee katika asubuhi ya leo. Huu ni mwaka mpya, mwaka wa baraka kwa jina la Yesu Kristo. Watu wa Mungu, kuna ushuhuda ningependa niweze kuwapea, ambaye ni ushuhuda hata mimi mwenyewe ulinishangasha. Mungu anakuanga na sababu ndani ya watu wake, sana sana watu wanayemuita, watu wanayemuomba kila siku. Ombi yako iwezi kapita bure. Bwana Yesu asifiwe. Nimekuwa nikikuambia mara mingi, penda kukabidhi nyumba yako mikononi mwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Nimekuwa nikisema mara mingi, penda kumwachia Mungu familia yako aweze kuitawala. Katika mwaka huu wa 2025 mwezi huu wa kwanza, ilikuwa tarehe 2 hapo. Hapa tarehe 2 usiku ndiye masaa kama haya ama masaa hapo saa 9 hapo like kitu saa 8 kama masaa yangu tu kama kawaida, masaa yangu tu ya kuomba. Video hiyo hata ukiangalia hapo utaiona. Ni vile tu sina bando, si vile naweza nikawaonyesha. Kuna niliweza kuingia katika ibada. Bwana Yesu asifiwe. Kama kawa vile ambapo nimekuwa nikiingia maombi masaa haya. Nilipoingia katika maombi na neno ambalo nililolisoma na nilienda kuingia maombi, sikuambia Mungu nipee. Hata ukisikiliza hiyo video vizuri. Wacha hii sasa, wacha hii yenye tunaweka, angalia hiyo ingine ambaye ilikuwa ya mwisho. Kuna maombi niliomba pale na ilikuwa maombi ya shukurani. Kumbe Mungu alikuwa na sababu zake. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingi nimekuwa nikiomba na wewe, nimekuwa nikisema jifunze kila mara kuachia Mungu familia yako. Unaweza kuwa uko na mtu kwa nyumba amba wewe unaamuka unaenda kazini ama unaenda shughuli zako. Unaweza kuwa uko na dada yako, uko na kazini yako, uko na mtu yeyote ule kwa nyumba yako ambaye umemweka akuangalilie watoto na wewe umeenda. Bwana Yesu asifiwe. Mara mingi nimekuwa nikikwambia hata kama utawacha mtu kwa nyumba akuangalilie familia na wewe umeenda kule umeenda, Sana sana wacha Mungu ndani, usione huyo mtu. Bwana Yesu asifiwe. Sababu ya kusema hivyo, hiyo tarehe 2 mwezi huyu mwaka huu wa 2025 niliweza, hiyo video ambao niliweza kuishoot, nilisimama na kumpa Mungu shukurani nyingi sana na kumpa Mungu sifa, nikimwambia jinsi ambapo Mungu amenipigania, Mungu umenitetea, umeniepusha na mengi. Kumbe kesho yake kulikuwa kuna jambo ambaye ingetendeka, lakini Mungu akalizuilia. Mimi nikishukuru sikuwa najua ni nini ita happen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo nilikuja nikakwambia niko na watoto wanne. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa hiyo tarehe 3 hapa kitu saa 8 ya mchana huu mwezi wa kwanza mwaka huu wa 2025, Mungu alinitendea muujiza mkubwa sana, yaani mpaka ye mwenyewe akanitia nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Watoto wangu walikuwa kwa hii nyumba na mimi niko shughuli zangu, sijui nini ambapo inaendelea. Na kuna yule msichana ambaye alikuwa na wao kwa hii nyumba, yule ambaye huwa anawaangalia kila siku. Maana si unajua ni lazima utoke uende pale na pale kutafuta. Bwana Yesu asifiwe. Msichana aliweza kuacha ngazi kama inawaka na akawekelea, sijui ni nini alikuwa anapika, na akaacha na akaenda zake. Alipoacha watoto wamekaa tu hapa wana watch, walikuwa wana watch cartoon. Na hii ni ushuhuda ambao ninakupatia kukuonyesha kana kwamba Mungu ndiye amekuwa akitulindia familia zetu, sio sisi. Bwana Yesu asifiwe. Na watoto wakiwa hapa wakaona moshi imejaa pale jikoni. Huyu msichana wangu mkubwa 13 years akaacha wale wengine hapa aende kuangalia jikoni ni nini inaendelea. Kufika jikoni moshi ilikuwa mingi sana, hata angeweza kuona atazimia wapi. Akitaka kwenda tu kukaribia ngasi azime, ngasi yenyewe ikaripuka. Bwana Yesu asifiwe. Ngasi ilipoenda kuripuka, ililipuka. Ukiangalia hii ni ceiling. Hii ceiling ilichomeka yote ikatokana ya pale jikoni, na watoto Mungu akasaidia. Yule msichana hakuwa amefunga gate. Ya pili, wacha nikuelezee. Stima, Mungu akafanya stima ikaenda asubuhi. Stima ilienda asubuhi mwendo wa saa 5 hivi, na hii kisa kilifanyika saa 7. Watu wa Mungu, Mungu ndio huwa anatulindia familia zetu, sio sisi. Wakati ambapo unasikianga news kwa TV, kwa redio, nyumba imechomeka, watoto wamechomeka, wacha nikuambie, kama si Mungu mimi sijui ningekuwa ninaongea story gani saa hii. Hiyo ni ushuhuda ambao ninawapea. Ninakupea hii ushuhuda uweze kupata nguvu, ujue familia yako ukiiacha, Mungu ndio huwa anailinda. Unaenda shughuli zako, unaenda unafanya kazi yako, unarudi masaa yale ambayo unarudi unakuta familia ni wazima, Piga magoti tu mwambie Mungu ni asante. Kazi yako ndiyo hii na ni njema, umenilindia familia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hiyo jambo ninapokaa na kutafakari, ninaona muujiza mkubwa sana Mungu aliutenda, na aliutenda katika secret. Hakuniambia. Bwana Yesu asifiwe. Ila hiyo video nilishoot ya mwisho hiyo. Wacha hii, hiyo ingine. Angalia hiyo ingine sasa. Hiyo ingine ambao nimevaa ako kandresi ka maroon. Nilifanya ibada za kumshukuru Mungu, kumpa Mungu sifa. Sikujua ni nini ambaye inaenda kutendeka kesho. Na sikuambia Mungu linda watoto, ila nilianza kumpa sifa, shukurani, nilianza kumshukuru, nilianza tu kumsifu Mwenyezi Mungu. Naona Mungu alisaidia yule msichana akitoka hakufunga gate. Bwana Yesu asifiwe. Ya pili, angalia stima haupo, na hii ni ngasi imeripuka. Pale nje ninakuanga na majirani. Ukitoka kwa gate, hiyo gate ingine, kuna gate zimeshikana hapo. Hawakuangi, kila mtu anashinda kazini mwake. Lakini maajabu, hiyo siku walikuwa. Watoto wangu walitoka mbio, wakaenda wakapiga nduru, wakaitana. Wale watu wakaharakisha, wakakuja. Kabla waingia hapa, hata hawakuwa wanaona curtain iko wapi. Moshi ilikuwa imejaa juu, jikoni bado kulikuwa kunaendelea kuchomeka juu. Kuna Mungu mbinguni. Watu wa Mungu, kuna Mungu mbinguni. Wamama, kuna Mungu mbinguni. Mungu ndio huwa anatulindia familia zetu. Wale majirani walikimbia mbio, wakakuja wakazima, wakazimazima haraka haraka. Saa hiyo msichana hayuko. Alikuja, kabla haje alikuta moto ushazimwa. Bwana Yesu asifiwe. Wakati wote unawacha familia yako na mtu awaangalie, muite Mungu awe wa kwanza before huyo mtu haje. Bwana Yesu asifiwe. Iwe ni dada yako, iwe ni mfanyikazi, iwe ni nani yote ule ambaye unayemwacha kwa nyumba yako akuangalilie familia, ita Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ita Mungu awatume malaika wake wawe wa kwanza. Mi nilimuona Mungu mkubwa sana. Nilimuona Mungu. Ebu angalia, stima imeenda. Ya pili, gate ijafungwa. Kwa hivyo gate ingekuwa imefungwa, guess ni nini ingekuwa? Hii gas ili kama ingeripuka hivyo ipatane na stima, nini inge happen? Kungekuwa nini next? Watu wa Mungu, si kuna Mungu mbinguni? Huyo Mungu alionipigania, huyo Mungu alionipigania, aliyenitetea na akakupigania wewe pia. Huyo Mungu alionilindia familia yangu na akulindie familia yako pia. Naomba kwa jina la Yesu Kristo. Hiyo ni ushuhuda tu nilikuwa ninakupatia. Ujue wakati wote umewacha familia yako, ni Mungu huwa anailinda. Wakati mume wako anatoka anaenda kazini, kisha anarudi akiwa mzima, unamwambia Mungu asante. Unamwambia Mungu asante. Wakati watoto wako wametoka wameenda shuleni na wamerudi wakiwa salama, Inua mikono, mwambie Mungu asante. Mwambie Mungu asante jamani. Wewe mwenyewe umeenda zile shughuli ambazo umeenda, umetembea na magari zimetengenezwa na ujuzi wa wanadamu, umetembea barabara ambao inaopitia watu wengi, wanadamu tofauti tofauti, wanzuri, wambaya. Mwambie Mungu asante ukiwa umerejea ukiwa mzima. Mwambie Mungu asante. Nilikaa nikatafakari shukurani na sifa nyingi nilizompa Bwana Yesu, nikashindwa. Sikuhisi hata nimwambie Mungu nataka jambo fulani mwaka huyu. Haleluya. Sikujisikia hata kumwambia Mungu nataka hii, ila nilijipata tu nikimwambia Mungu ni asante, Mungu ni asante, Mungu ni asante. Nimekuwa nikiwacha watoto hapa, unawalinda Baba, umenipigania, umenitetea. Sikujua ni nini litafanyika kesho. Mungu alinifanyia muujiza mkubwa. Mungu awabariki sana. Huyo Mungu alionipigania hapa, hakuna mtoto alichomeka, nyumba hakuna vitu ziliharibika, maana Mungu aliharakisha wale watu wakaja wakazima ule moto haraka, haukuwa umesongasonga. Bwana Yesu asifiwe. Mi nimemuona Mungu, nimemuona Mungu, nimemuona Mungu na Mungu akawabariki sana. Nataka tuende tukasome neno. Baba, katika jina la Yesu Kristo, naja mbele zako na kushukuru na kuinua. Nasema ni asante Mungu wa mbinguni kwa ushuhuda huu ambaye Bwana wa mbinguni nimetoa kwa sababu mtu huyu wa Mungu anaonitazama mahalini hapa, Baba akapate nguvu na akajue kweli kama sio wewe atunge kuwepo. Baba wa mbinguni uishiaye milele, mimi nakushukuru hata nasema ni asante. Nasema ni asante, uliniokolea familia hiyo siku, uliniokolea familia e Bwana, na kushukuru Baba, nasema ni asante, ni asante, ni asante Ridima, kwa ukuu wako na kwa fadhili zako Mfalme, kwa jina la Yesu Kristo. Baba, naenda kusoma hili neno, nipe Roho Mtakatifu. Baba, nipe ufunuo Jehova. Baba, nimiminie mafuta katika kinywa changu. Baba, ninapoenda kulisoma neno hili, Baba, nisiwe ni mimi, bali huwe ni Roho wako anaosoma. Baba, ukalete ufunuo, ufunuo ambaye utakuwa baraka kwetu, kwa kila mmoja, kwa jina la Yesu Kristo, ani kwa jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu. Jina lako na libarikiwe milele daima. Amina. Nataka twende tusome katika kitabu ya Twende tusome katika kitabu ya Nataka tusome katika kitabu ya Mathayo 28, 29 na 30. Mathayo chapter 11 verse 28 na 29 to 30. Nitaanza kusoma. Njooni kwangu enyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. 29. Jitieni nira yangu, mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mpate raha nafsini mwenu. 30. Kwa maana nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. Bwana Yesu asifiwe. Mungu na alibariki neno lake. Bwana Yesu anasema hapa, kujeni kwangu, njooni kwangu enyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Jitieni nira yangu, mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu na wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Bwana ni wakati wake anakuita wewe, ni wakati wake anakuambia kuja kwake wewe, si wote, wewe ambaye umelemewa na mizigo mizito. Mizigo mizito ni nini, ndugu yangu? Wewe uko hapo, kuna mambo inakusumbua, yaani unajaribu kuchukua meza, unajaribu kuchukua kitabu na kalamu, unajaribu kukaa chini, unapanga mambo yako, unaona iingiani. Bwana Yesu asifiwe. Huu ni mwaka mpya, na huu mwaka mpya Mungu ana mpango. Huu mwaka hautaendelea kulia. Kilio uliolia mwaka ambao umepita, Bwana anakuambia njoo kwangu, njooni kwangu nyinyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo mizito. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unayesumbuka, wewe unayehangaika, ni wewe Mungu anakuongelesha. Hapa hatuongeleshwi sisi wote. Mungu anaongelesha mtu mmoja. Mungu anakuambia kujeni, kujeni kwangu enyi munaosumbuka sumbuka, enyi munaohangaika hangaika. Bwana Yesu asifiwe. Anasema hiyo shida uko nayo, stresi uko nazo za familia, mafikiria mengi mpaka unangonjeka presha, sukari inapanda. Bwana Yesu asifiwe. Unangonjeka ugonjwa ya akili, unasikia ni kama utakuwa mwenda wazimu, kichwa inauma saidi hii. Bwana Yesu asifiwe. Ni wewe Mungu anayeongeresha asubuhi ya leo. Mungu anakuambia kujeni kwangu nyinyi msumbukao na nyinyi ambaye mumelemewa. Bwana Yesu asifiwe. Uko hapo mama mwenzangu, uko hapo wewe mwanaume, ni nini imekulemea? Stresi uko nazo ni za nini? Angalia, Yesu Kristo anasema amekuona katika stresi uko nazo na amekuona katika kilio chako. Anasema kujeni, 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 nami nitawapumzisha. Bwana Yesu asifiwe. Unahangaika na nini?
Uko hapo, uwe umeokoka uwe hujaokoka, Bwana Yesu anakutaka wewe. Bwana Yesu anakutaka wewe katika asubuhi ya leo. Uko hapo, uko na mafikiria mengi kwa sababu ya mama yako. Uko hapo, uko na mafikiria mengi kwa sababu ya mke wako. Uko hapo, uko na mafikiria mengi kwa sababu ya watoto wako. Mungu anasema kuja, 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 kuja. Hiyo mambo imekulemea, mimi niko, kuja. Bwana Yesu asifiwe. Bwana anasema kuja, nitakupumzisha. Uko hapo umetembea sana ukitafuta kazi, umekosa. Uko hapo umekuwa ukifanya kazi bado pesa haikusaidii. Unakusanya, unakusanya, dakika ya mwisho zinakuja zinapotelea tu. Ukikaa chini uangalie ni nini umefanya kwa zile pesa, hauoni. Bwana Yesu asifiwe. Uko hapo, ni wewe Mungu anakuita sasa. Uko wapi? Kuja, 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 kuja ndugu yangu. Bwana anasema wewe usumbukao, kuja. Umelemewa na mambo ya kwako, kuja. Bwana anakutaka katika asubuhi ya leo. Ni biashara imekuwa ngumu, jambo yoyote ile imekuwa ngumu kwako, Bwana anasema kuja, kuja ndugu yangu, kuja, kuja we mama, kuja, kuja, kuja. Mungu anakutaka. Kwa hii nyumba nini inakusumbua? Ni mume anakusumbua. Unajaribu kumuuliza mambo anakataa. Unajaribu kuongea naye anakataa. Mama, kuja. Kuja. Mungu anasema wewe unaohangaika, wewe unaohangaika, wewe umelemewa na hiyo nyumba, wewe umelemewa na maisha, kuja. Mungu anakutaka. Anasema njooni nitawapumzisha. Haleluya. Anasema njooni kwangu nyinyi musumbukao, nyinyi mumelemewa na mizigo mizito, nitawapumzisha. Haleluya. Umebebeshwa mzigo wa kukunywa pombe kila wakati. Kama haukunywi unaanza kutetemeka, mpaka ukunywe ile pombe ndio upate amani. Hiyo ni mzigo wa kwanza shetani amekubebesha. Unafanya kazi, pesa zote unapeleka kwa mbaa. Hiyo ni mzigo moja shetani amekubebesha. Unakaa chini, unajenga nyumba inaisha na umekaa, ila kutenda hilo jambo alitendeki. Kuja, wacha kubebeshwa mzigo kama huo na ibilisi. Uko hapo unalala ukiota ndoto mbaya mbaya. Huo ni mzigo shetani amekubebesha. Njooni kwangu nyinyi msumbukao, nyinyi mumelemewa na maisha, niweze kuyafanya kuwa mepesi. Bwana Yesu asifiwe. Umelemewa na watoto wamengonjeka sana, umeenda hospitali, umetibiwa, wametibiwa, wametibiwa, pesa inaisha, wanapona. Wakati utapata pesa tena, ndiye watakayengonjeka. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja watu wa Mungu. Bwana anasema kuja, njoo, njoo, njoo mwanangu. Anasema njoo. Baba anasema njoo, njoo nikupumzishe, njoo nikuondolee hayo. Anaongea na wewe, mwana wa Mungu anaongea na wewe. Yesu alikuja kwa sababu ya wale watu ambaye wanahangaika. Alikuja kwa sababu ya wale watu wanateseka, ili Awapumzishe mizigo hiyo. Ni nini inakusumbua? Unasumbuliwa na nini baba? Mungu anasema kuja, kuja babangu, kuja, kuja mwanangu, kuja. Bwana anakuita, kuja. Kuja mwanangu, kuja mwanangu, nikupumzishe mizigo hiyo mizito. Stress uko nazo, mafikiria ni mengi, nitaanza wapi? Nitamalizia wapi? Angalia, hayo mambo yote yataenda yakikamilika one by one, moja kwenda nyingine, itaenda ikikamilika kwa sababu umekuja kwa Yesu. Fuata ombi hii nyuma yangu, sema: Bwana Yesu, nimekuja kwako kwa sababu ni wakati wako wa kuitana, ukanisamehe dhambi na makosa yangu, ukayafute majina yangu katika kitabu cha mauti, ukayafute majina yangu katika kitabu cha mateso hapa duniani, ukayaandike majina yangu katika kitabu cha uzima, ukayaandike majina yangu katika kitabu cha kufaulu, katika kitabu cha kufanikiwa, kwa jina la Yesu Kristo. Nimemkataa shetani, maana amenibebesha mizigo mizito. Nimekuja kwako Bwana, ukanipumzishe, na kuanzia sasa maisha yako yatapumzika katika mikononi mwa Jehova. Hizo stresi uko nazo, unafikiria sana, kuja kwa Jehova inaisha. Hiyo mambo unataka ikamilike, kuna mipango uko nayo na unataka ikamilike, kuja, kuja. Anasema mzigo wake ni mwepesi, si ati atatupumzisha na tukae hivyo, maana tukikaa hivyo pia shetani atakubebesha tena. Mtu wa Mungu, Bwana akikupumzisha mzigo huo, dunia imekubebesha na shetani alichukua nafasi, adui yako akachukua nafasi, wanadamu wambaya wakachukua nafasi, wakaona wewe ndiye unaweza beba kansa, wakaona wewe ndiye unaweza beba HIV, wakaona wewe ndiye unaweza beba azma, wakaona wewe ndiyo ile kituo ya mapepo. Na kuambia Bwana Yesu anakuita. Bwana Yesu anakuita, njoo, njoo mwanangu, njoo. Kuja wewe unaosumbuka sumbuka, au lali, unalala unanyongwa. Bwana anasema kuja, kuja mwanangu. Watoto wamekusumbua, bibi amekusumbua, kuja, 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 kuja. Anasema njoo mwanangu, njoo mwanangu, njoo nikupumzishe, njoo nikutue huo mzigo, njoo nikuondolee huo mzigo. He, umebebeshwa mzigo mzito, njoo, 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 njoo. Maisha imekulemea, kuja, kuja. Bwana Yesu anasema kujeni kwangu enyi mnaosumbuka sumbuka, kujeni kwangu enyi msumbukao, mumelemewa na maisha, mumelemewa na mizigo mizito, mimi niwapumzishe. Sema mwanangu njoo, baba njoo, njoo mami njoo. Mungu anakutaka akupumzishe. Mami, uko na stresi kwa sababu ya bwana mume wako akusikii, anakudharau, anasema njoo, wacha stress, kuja. Ndio huyu bwana, kuja. Anasema njoo nikupumzishe. Atakutua hiyo stress na akuvalishe mzigo mwepesi, ambaye Yesu nira yake ni rahisi, nira yake ni laini, nira yake ni nyepesi.
Haleluya! Unakuja haukuji? Ni wakati wake anaitana. Ni nini hii inakusumbua? Kuna mambo inakusumbua, kuna mipango unapanga haikamiliki, kuna mambo iendelei mzuri ndani ya moyo wako, unafikiria sana. Hata kama ni lazima mwanadamu afikirie, wewe unawaza sana, unawaza kuhusu mtoto wako, unawaza kuhusu maisha yako yatakuwaje. Kuja, njoo, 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 njoo. Yesu anasema, Bwana Yesu anasema, Baba anasema njoo, njoo nikupumzishe. Yesu ako hapa. Malaika anaojiita Jesus ako hapa. Malaika anaojiita Yesu mwana wa Mungu ako hapa. Anasema njoo, njoo mwanangu. Tena akuita kwa sauti ya upole, hakuiti kwa sauti ya vita, no, akuita kwa sauti ya upole. Njoo mwanangu, njoo, njoo mwanangu, nikupumzishe, nikuokoe, nikufungue, asema Bwana. Mungu akamwambia Musa, nenda uwaambie wana wa Israeli, nimesikia kilio chao, nimesikia malalamishi yao. Haleluya! Bwana anasema njoo, maana amesikia kilio chako. Ndiyo, umelia, umelia na unalia hapo peke yako. Bwana anasema amesikia, amesikia, amesikia baba yetu, amesikia kilio chako. Bwana Yesu amesikia malalamishi. Unalalamika sana kuhusu hiyo nyumba yako, unalalamika sana kuhusu mambo yako ile ambayo umepanga na ijakuwa sawasawa. Kuja, njoo, njoo. Bwana anasema njoo, njoo nikupumzishe. Haleluya! Ni wakati wako. Unakuja kwa Yesu au kuji? Unakuja kuokoka au kuji? Bwana awaita wote na anasema, hajasema wale ambayo wameokoka ama wajaokoka, amesema nyinyi nyote msumbukao na mizigo mizito. Haleluya! Mumelemewa na mambo. Ni nini imekulemea mama? Umelemewa na nini? Ebu sema, niambie, umelemewa na nini? Baba ndiyo huyu amenituma mimi nikuambie, njoo, akuita. Fungua macho ya rohoni, Baba yupo hapa, amesimama pamoja na mimi hapa, amenituma nikuambie, kuja, imefika mwisho, kuja. Wewe umehangaika, umesumbuka huku na huku, unatafuta msaada, nani ataniondolea hii mizigo? Haleluya! Bwana anasema njoo, njoo mwanangu, njoo mwanangu. Baba ndio huyu amenituma nikuambie, njoo, njoo hapa uone Bwana akikufungua, njoo uone Mungu akikufungua, njoo uone mabadiliko kuanzia saa hii, saa hii, si kesho, kuanzia saa hii, saa hii mambo inaenda kubadilika kwa jina la Yesu. Mkumbali Bwana, mkumbali Bwana, maana awaita wote waliookoka na wale wajaokoka, awaita wote. Njoo, njoo, njoo mwanangu, njoo mwanangu, umehangaika, umesumbuka sumbuka. Kwa nini? Baba amenituma nikuambie, njoo kwake, anaitana awapumzishe mizigo. Bwana anaitana, Bwana anaitana, amenituma mimi nikuambie, anaitana.
Unakuja haukuji, maana Bwana anataka kwenda kuyamaliza hayo yamekupatia stress. Bwana anaenda kuyamaliza. Bwana anaenda kukamilisha kila kitu kwako. Haleluya! Bwana anaenda kungeuza mambo ikuwe mepesi. Bwana awabariki sana na Bwana awatendee kwa jina la Yesu Kristo. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, naja mbele zako na kushukuru na kuinua, nasema ni asante kwa wakati huu Baba, nasema ni asante kwa neno lako, maana umenituma mimi nimwambie huyu mwanaume, njoo, njoo, Bwana Yesu akutaka. Umenituma nimwambie huyu mama, njoo, njoo, Mungu akutaka wewe, akupumuzishe stress unazo, akushushe mizigo umebebeshwa na wanadamu wambaya. Baba, mbariki kila mmoja, na neno hili lianguke ndani ya mioyo yao na likazaane na likalete mabadiliko katika maisha kwa jina la Yesu Kristo. Baba, nakushukuru. Wabariki hawa Baba, wabariki hawa Jehova, mbariki kila mmoja Masia, mbariki kila mmoja Masia, mbariki kila mmoja Jehova. Wote wamekuwa pamoja na mimi tangia mwanzo mpaka sasa, wale ambaye wameingililia katikati Baba, Baba ukawabariki, Baba ukawatendee, maana unasema njoo, njoo Mungu, hawa wamekuja kwako. Kuna watu wamekuja Baba, wapokee, wakubali, wabadilishie maisha, maana unasema ni wakati wako umeitana Baba, ni wakati wako Ndadi umeitana. Umenituma mimi niwaambie waje, na wakikuja Baba, unawabadilishia maisha, unawapumzisha mizigo hiyo mizito, unatuliza mioyo yao Baba. Fungua mbingu kwa sababu ya kila mmoja. Fungua mbingu kwa sababu ya huyu mwanaume. Fungua mbingu kwa sababu ya huyu mama, kwa jina la Yesu Kristo. Baba, pokea sifa, pokea sifa uketie kiti chako cha enzi, kiti chako cha heshima Baba, na kushukuru Jehova. Neno hili Baba lianguke ndani ya mioyo yao Baba, maisha yao yakapandirike, wakatendewe ajenda kwenda nyingine, hitaji after hitaji. Baba, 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 sikia kilio cha watu wako, sikia kilio cha watu wako Baba, onekana, tenda Bwana Baba, na ijulikane wewe ni Mungu, na ijulikane wewe ni Jehova, kwa jina la Yesu. Baba, Baba, Baba tenda, Baba, Baba tenda, Baba, Baba temalaki asubuhi ya leo Baba, thank you God, kwa jina la Yesu na kushukuru, amen. Ubarikiwe sana mtu wa Mungu, na ushare na ulike na usubscribe. Ningependa message hii imbariki watu kadhaa, imbariki watu watano kutoka kwako, uisikie na kutoka kwako wewe, Mungu akutumie watu watano wafunguliwe kutoka kwako wewe, kwa jina la Yesu. Hivyo ndivyo mtu umtumikia Mungu.
Ubarikiwe sana. Mungu awe pamoja na wewe. Mungu akubariki. Shalom, shalom, shalom.